Tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi katika maisha yetu, jina lake litukuzwe sana. Karibuni tena katika kipindi kingine tena cha kujifunza neno na ukuu wa Mungu. Basi na tuombe. Baba mbinguni, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunahitaji mwongozo wako katika kipindi hiki. Tushike mkono ukitupatia mafunuo mapya kwa ajili ya ukuu na uweza wa jina lako. Yeyote atakayesikiliza ujumbe huu ukalete badiliko katika maisha yake. Tunaomba na kuamini ni katika Yesu Kristo, amina. Karibuni tena katika kipindi hiki ambao ni kipindi cha mwendelezo wa kujifunza neno la Mungu, lakini pia kikiwa kimelenga hasa maombi. Leo tuna somo linalosema siri ya maombi ya bidii. Kumbe kuna maombi ya bidii. Mara nyingi tumesikia watu mbalimbali wakisema maombi ya bidii. Je, katika maombi ya bidii kuna siri gani? Natamani leo tujifunze siri iliyopo katika maombi ya bidii. Anasema hakuna kitu ambacho shetani anakiogopa kama maombi ya bidii. Shetani anaelewa zaidi nguvu iliyopo katika maombi ya bidii. Yaani, kati ya vitu vyote ambavyo shetani anaviogopa, kitu cha kwanza ni mtu ambaye anaomba maombi ya bidii. Shetani anapokuona katika maombi ya bidii, mara nyingi huwa anaogopa na kutetemeka. Ukisoma Yakobo ile sura ya 5 fungu la 17 hadi 18, anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ni lazima uelewe, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini anaomba kwa bidii. Aliomba mara sita ndipo mvua ikanyesha. Pointi ambayo hapaswa uchukua hapa ni kwamba ni bidii. Kumbe yaweza kuwa kama Eliya angeomba mara mbili au kama Eliya angeomba mara tatu au angeomba mara tano, mvua isingenyesha, lakini anapoomba kwa bidii mvua ilinyesha. Je, maana ya kuomba kwa bidii ni nini? Ni kwamba ni kitendo cha kuingia kwenye maombi ya serious siku zote, wakati huku bado hujaona matokeo, yaani hautokata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu bado umejenga tumaini yako kwa Mungu kwamba ananipenda. Ndicho Eliya alikifanya. Yeye kazi yake aliomba kwa bidii akiwa na imani kwamba mvua itanyesha. Kumbuka, alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Hata na yeye alikuwa akichoka, hata naye alikuwa akikata tamaa, hata naye alikuwa muda mwingine anajawa na mashaka, lakini alisimama huku akishikilia. Unapokuwa na jambo fulani katika maisha, usikubali kuliachia mapema. Ng'ang'ana, shikilia, pambana, ukimulilia Mungu wa mbinguni. Kamia jambo moja, mwelezee Mungu, mwambie Mungu, msimu katika maombi. Hata mimi ninayeongea na wewe, kuna muda nimekuwa king'ang'anizi katika jambo fulani na Mungu akanitendea. Je, maombi ya bidii sasa kwetu yana tabia zipi? Sikia, maombi ya bidii humfanya mwombaji kuwa mnyenyekevu. Mara nyingi unapoomba kwa bidii na muda mrefu, maombi yanakufanya kuwa na tabia ya unyenyekevu. Mtu yoyote ambaye anaomba kwa bidii ni lazima moyo wake utajazwa unyenyekevu. Kwa nini unyenyekevu? Ni kwa sababu amebadilishwa na kufanana na maombi. Kwa maneno sasa, kila mmoja wetu anapaswa kuwa na muda wa kuomba. Hata Biblia inasema kwamba tumwombe Mungu daima bila kukata tamaa. Yapaswa tuombe. Sikia, maombi ya bidii yanakufanya kuamini ahadi za Mungu na kuzipokea. Unapoomba kwa bidii, haikomei tu kuamini, ila inapelekea tuzipokee ahadi za Mungu na kuzitumia kuwa zetu maishani.
Kwa maana hiyo, kila mmoja wetu anapaswa kuomba kwa bidii. Watu wengi tunakiri na kuamini ahadi za Mungu, lakini ni wachache sana wanaozipokea na kuzitumia pamoja na kuzifurahia. Yaani kitendo cha kukiri na kuamini hakitoshi. Ni lazima tuingie katika mfumo wa maombi ili tuweze kupokea zile ahadi na kuzitumia katika maisha yetu. Sio kuzitumia tu na kuzifurahia. Huwezi ukazipokea ahadi, huwezi ukazitumia ahadi, huwezi ukazifurahia ahadi za Mungu wakati huku hauna maombi ya bidii. Na kuna muda tunaachilia vitu vingine katika maisha yetu ambavyo Mungu alikuwa tayari majibu yake yapo, ila tukashindwa kuvumilia kwa muda mfupi. Nikusii, hata kama hauoni matokeo ya haraka, endelea kusimama imara katika maombi ukimsihi Mungu wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu siku zote yuko busy kuhakikisha anatuhudumia. Sikia, maombi ya bidii yanatupa ushindi dhidi ya dhambi. Hakuna kitu ambacho kinaleta ushindi katika maisha yetu kama maombi ya bidii. Unapokuwa unaomba kwa bidii, ni lazima ushindi upate. Nabii wa Mungu ameandika katika kile kitabu In Heavenly Place sura ya 83, ameandika maneno yafuatayo: Shetani anaogopa kwa kutetemeka tukiwa tunaomba. Kuna nguvu kubwa katika maombi. Adui yetu mkuu anatafuta kila mara kuiweka roho inayofadhaika mbali na Mungu. Ombi kwenda mbinguni la mtakatifu mnyenyekevu zaidi linaogopwa na linampa kutetemeka na hofu shetani kuliko amri za mabaraza au maagizo ya wafalme. Hakuna kitu ambacho kinamwogopesha shetani au kinamtetemesha kama maombi. Anasema kwamba tunapokuwa tunaomba, unapotuma ombi lako mbinguni linamfanya shetani atetemeke na kuogopa. Mara nyingi hatuna nguvu za kumshinda shetani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatuna muda wa kuomba. Usipokuwa na maombi, usitegemee nguvu. Usipokuwa na maombi, tegemea kuangushwa na shetani. Ni lazima tuweke muda tuongee na Baba yetu wa mbinguni. Hakuna chochote chenye maana, hakuna chochote cha faida kama kuongea na Baba yako wa mbinguni. Ni lazima tutenge muda wa kutosha wa kuweza kuzungumza na Mungu wetu wa mbinguni. Maombi ya bidii yanaamusha na kufufua ahadi za Mungu. Eti ni kana kwamba ahadi za Mungu zimelala. Eti ni kana kwamba ahadi za Mungu zimefukiwa. Kuna muda ahadi za Mungu kama zinaonekana kama zipo katika maisha yetu, lakini kupitia kuomba kwa bidii yanazifanya tuzione ahadi za Mungu na kuzimiliki. Mara ngapi umeomba kitu fulani ukaona kabisa ni matokeo yake, ukahisi labda ahadi ambayo Mungu ameahidi ni uongo. Mungu anachokiahidi na kukisema kipo ni dhahiri, ila sisi wenyewe ndiye tunapaswa tumwendee Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, tukiwa katika maombi ya bidii, ndipo Mungu atafungulia ghala zake. Hatuwezi tukapokea kitu ambacho Mungu hajaruhusu tukipokee. Ni lazima tuingie katika maombi ya bidii ili kusudi Mungu anyoshe mkono wake katika kumiliki ahadi zake. Maombi ya bidii yanatufanya kukiri njia za Mungu na kuacha njia zetu dhaifu. Mtu ambaye ana maombi mara nyingi anaamini njia zake na anazitumainia njia zake, akijiona kwamba yuko salama. Ukijiona uko salama kwamba una uwezo wa kufanya jambo fulani, rudi haraka magotini, mwambie Mungu akusamehe. Na rafiki yangu, usipokuwa na maombi ya bidii, huwezi ukakiri njia za Mungu. Ni lazima utakiri njia zako ukajihisi uko salama. Nikupendekeze, nikutie moyo, simama.
Mama imara ukimtafuta Mungu kupitia maombi. Mara nyingi tunapokuwa na maombi ya bidii, tunagundua kuwa sisi bila Mungu hatuna nguvu na njia zetu bila Mungu haziko sawa. Kitu ambacho kinakufanya ugundue uweza na kuwa Mungu ni maombi ya bidii. Na kupendekezea ndugu, hebu zamilia kuwa na maombi ya bidii. Maombi ya bidii hutuhakikishia kuwa sisi ni wamiliki wa ahadi za Mungu. Hakikisha unapokuwa na muda wa kutosha na Mungu wa kuongea na Mungu wake. Unapokuwa na muda na Mungu, ongea naye kila kitu. Mwelezee Mungu wako, mwambie shida zako, mwambie siri zako zote. Yeye anatamani mimi na wewe tumwendee kwa maombi ya bidii. Ni lazima twende kwake kwa maombi ya bidii. Rafiki, mkabidhi Mungu moyo wako, mkabidhi Mungu maisha yako, mkabidhi Mungu biashara yako, mkabidhi Mungu kila kitu ulicho nacho, mkabidhi Mungu ili kusudi yeye akuongoze. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakiri na kuamini kwamba wewe unatamani na kufurahia unapoona watoto wako wakiwa na ushirika, wakizungumza na wewe kupitia maombi ya bidii. Nakusihi sasa, fufua roho ndani yetu za kuwa na maombi ya bidii. Kila mmoja wetu akatamani kuwa na maombi ya bidii katika maisha yake, katika familia yake. Asante Baba kwa sababu uko pamoja nasi, ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu atubariki. Karibuni tena hapo kesho katika kipindi kingine. Mungu awe pamoja nasi, ni katika Yesu Kristo, amina.